This is man of God, Prophet Allen Grace. Ujumbe huu sehemu ya maisha ya ushindi ya dhambi. Sehemu ya karibu kujifunza.
Glory to Jesus. Utukufu kwa Yesu. Oh, mtu mzuri unayesikiliza, sauti inakuja na ujumbe wa Mungu kwako. Ninakusii uweze kufuatilia hadi mwisho. Sehemu ya kwanza ya semina yetu na mfululizo wa mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha ni kuhusu maisha ya ushindi dhidi ya utumwa wa dhambi na mauti, na umekuwa ni ujumbe wetu mkuu, na hii sasa ni sehemu ya pili. Napenda sana kusii mtu mzuri wa Mungu unayenisikiliza, hakikisha unapata sehemu ya kwanza unaisikiliza vizuri. Unaweza kupata mtiririko mzuri sana wa kuelewa hichi ninachokifundisha kama utaweza kusikiliza tangu ile sehemu ya kwanza. Neema ya Kristo Yesu iko pamoja na wewe. Ninapenda kuweka msingi mzuri kwa wale ambao wanasikiliza audio hii, labda ni rafiki yako amekutumia au upo katika group la WhatsApp, popote pale, na wale ambao wanasikiliza pia mahali hapa napofundisha saa hii, ni vyema ufahamu ya kwamba Mungu ni Mungu anayezungumza na wanadamu. Mungu anazungumza nasi. Mungu si sanamu, ana kinywa na anaongea na anasema kabisa katika hali zetu na mazingira yetu tulionayo. Neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Ibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza ya kwamba Mungu amesema nasi katika zamani hizi kwa njia ya mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Hivyo Kristo Yesu ambaye kwa Roho wake sasa anaiachilia sauti yake duniani na kwa kila mwenye mwili, kila mwenye mwili, kila mwenye mwili. Maana yake pamoja nawe ambao unanisikiliza sasa, kuna sauti ya Mungu inazungumza, inasema na wewe. Na tena napenda neno hili katika Biblia yangu nikiifungua, unaweza nao ukafungua Biblia yako ukaona kwenye kitabu kile cha Waibrania sura ile ya 3 mstari ule wa 7. Maneno haya yananukuliwa akisema Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anasema, kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Hivi leo mkisikia sauti yake, anasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Na wewe unanisikiliza, unaposikia sauti ya Roho wa Mungu leo, namna moyo wa mtu unakuwa mgumu ni ile hali ya kupuuza na kukosa utii, inaitwa disobedient heart. Ni mioyo isiyotii, na utii ni mwepesi sana. Kwa mfano, unapoweza kuchukua muda wako kwa kumheshimu Mungu na kusema okay, hata kama ulikuwa unapita tu mtandaoni ukasikiliza audio, usema kwa heshima ya Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuzungumza na ukabaki hivyo hivyo. Kuna jambo ambalo Bwana anafanya kupitia neno lake kwenye maisha yako. Mtu mmoja ananisikiliza, nami nakusihi kwa heshima ya Mungu utenge muda huu useme nasikiliza audio hii, hata kama ni simu yako umesha download, uweke flight mode kabisa, upate muda wa kusikiliza. Usitumie neno nita wakati una nafasi hii. Biblia inasema kama mtaisikia sauti yake. Sasa wewe umeisikia sauti hii kwa sababu Roho Mtakatifu anasema nasi kupitia watumishi wake, na ni hakika ya kuwa anazungumza nawe kupitia mimi muda huu. Mungu ana neno la kusema nawe unayenisikiliza. Tumekuwa tukijifunza, nimeanza kufundisha mafundisho haya ya maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti, dhidi ya utumwa wa dhambi na mauti. Kuna maneno ambayo ni ya muhimu hapo, keywords za muhimu. Kwanza ni maisha, maanake kuna aina ya maisha ya ushindi. Neno ushindi linaonyesha kwamba mtoto wa Mungu amewekewa hatma ya kushinda na sio kushindwa. Ukisoma kwenye Yeremia 1 mstari wa 19, Mungu anamwambia Yeremia, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa nini Mungu anaweka uhakika kutokushindwa bali wa kushinda? Kwa sababu kila aliye na Mungu amehakikishiwa kushinda. Amehakikishiwa kushinda. Kwa hiyo ushindi tunaozungumza sio tu hey, nilikuwa na vita vya magonjwa nimeshinda sasa ni mzima. Sio tu nilikuwa na vita na wachawi nimewashinda sasa niko huru. No, it is more than that. Lazima ufahamu kwamba ushindi ambao unapaswa kuonekana kwa maisha yako ni ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa 37. Wonderful. Andiko hili ni zuri sana. Anasema katika mambo yote, mambo yote, napenda hilo neno. Manake even in that attack of sin, Hata katika mashambulizi na mitego na kila uharibifu wa dhambi, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye Kristo Yesu aliyetupenda. Maana yake lazima ufahamu, hakuna mwenye mwili ambaye anaweza akashinda dhambi kwa nguvu zake peke yake. Hapana, ilimhitaji Kristo Yesu aje, na ndani yake tunao ushindi dhidi ya dhambi. Maana yake tunapozungumzia maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti, ni maisha ndani ya Kristo Yesu. Hii sentence ni nzuri, kama unaandika unaweza ukaandika vizuri. Maisha ya ushindi ni ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo maisha ya ushindi dhidi ya dhambi ni ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu ndiye aliyeshinda dhambi na ndiye aliyeshinda mauti. My God, ameshinda dhambi, ameshinda mauti. Maana yake sasa nikimwamini yeye, ninaamini aliyeshinda. Na nini kilitokea tunapomwamini? Wakorintho wa kwanza 6:17 inasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Maana yake Kristo anatuvika ule ushindi. Oh, ndio maana tunaitwa wana wa Mungu, kwa sababu yeye peke yake ndio mwana wa Mungu. Alikuwa mwana wa Mungu pekee, yeye ndo alikuwa mwana pekee. Sisi tumefuata baada yake, ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Sisi tumefuata baada yake, haoni haya kuita ndugu zake. We are one family with him. Yeye ni mzaliwa wa kwanza, alafu sisi tukafuata katika uzaliwa huo tukaitwa watoto wa Mungu. Sasa lazima ufahamu hii asili ya Mungu na kuwa watoto wake ni ya watu walioshinda dhambi na mauti. Yesu Kristo, Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24, anasema yeye mwenyewe katika mwili wake alizichukua dhambi zetu, alizichukua dhambi zetu. Na kwenye Warumi 8:13 anaonyesha Kristo alihukumu dhambi, alihukumu. Sin is already condemned by God, is already condemned by God. Kristo alishahukumu dhambi katika msalaba. Na ndio maana nikasema when it comes on the dealing of sins, tunavyoshughulikia dhambi inahitaji hekima kubwa na ufahamu, uelewe tunashughulika na kile ambacho tayari kimeshughulikiwa. Naomba nirudie tena, tunashughulika na kile ambacho tayari kimeshughulikiwa. Dhambi imeshashughulikiwa na Kristo Yesu. Ndio maana kazi kubwa tuliyoko nayo ni kuamini, kumwamini Yesu ndani yetu. Lakini tunazungumza katika ufunuo wa kipekee ili kumsaidia mtu unayenisikiliza. Inawezekana ni mhubiri wa Injili, inawezekana ni hujaokoka, inawezekana umeokoka lakini bado unaona kuna mambo ya dhambi yanatesa na kuyataabisha maisha yako. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu kutangaza uhuru ulionao, na nikuhakikishie make borova kelegos. Naanza kufundisha lakini nausikia upako wa Roho Mtakatifu mzito wa kuachilia ufunuo wa neno lake. Nikuhakikishie mtu unayenisikiliza, nikuhakikishie kwa neema na kwa nguvu za Kristo na kwa pendo la Mungu. Na ukijua kabisa ujumbe huu, wala sizungumzi nawe nikizungumza dhambi na pale kwa ajili ya kukuhukumu na kukwambia utakwenda motoni, utachomwa. No, not like that. Hii ni habari njema, ni habari ya wokovu wako, ni habari ya kukuonyesha kwamba dhambi haina nguvu kwako, na inakuonyesha uhakika wa ushindi dhidi ya dhambi na mauti katika maisha yako, na ukatoka kwenye utumwa bila kujali umestruggle kwa kiasi gani. Kupitia ufunuo wa neno hili kuna mahali utatoka. Ezekiel anasema aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha. Unaposikiliza mafundisho haya, nasikia ndani yangu kabisa kuna watu wataanza kuona uhuru. Utaanza kuwa kama mtu aliyekuwa usingizini na umeamshwa kwa kukurupushwa kwamba oh, nilikuwa wapi? Nilikuwa nafanya nini? Niwezaje kuishi maisha ya machafu ya tamaa namna hii na dhambi na uchafu wa namna hii? Kwa nini nimeuharibu ujana wangu, usichana wangu, nilikaa hapa? Na hautakuwa kwamba ni mtu anayejilaumu akabaki pale. No, utakuwa kama yule mwana mpotevu aliyesema, nawezaje kukaa hapa natamani makombo ya nguruwe wakati kwa baba yangu watumishi wanakula na kusaza. Nitarudi kai garodobe lako mega dizo kai. Ndio sauti hii inayosema kwa mtu unayenisikiliza kwamba usikie ndani yako na useme ninarudi, ninasimama tena. Inawezekana ulikuwa umeokoka, unahubiri vizuri, au unakwenda kanisani, unamtukuza Mungu, pengine kuna watu uliowafundisha pia, lakini adui amekurudisha nyuma matopeni. Umekuwa mtu wa kurudi pale pale kwenye dhambi na uchafu ule ule. Oh my God, neno la Mungu linasema liko tumaini, liko tumaini. Mti ujapokatwa utachipuka tena. I am here as a prophet of God kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno la Kristo lenye tumaini kwamba hey, As long as una uhai, kwa kuwa tu una uhai, dada nisikilize, binti nisikilize, kijana wa kiume nisikilize, baba mama unayenisikia saa hii, kwa kuwa tu unao uhai, katika huo uhai kuna fursa, there is an opportunity ambayo Mungu anataka aitumie. Anaitumia saa hii kwa kufunulia neno lake la kukuokoa wewe, la kukutoa, kukunyang'anya kutoka kwenye mikono ya utumwa, kukunyang'anya kutoka kwenye gereza la dhambi, kukunyang'anya kutoka kwenye mauti, na uzima wa Kristo Yesu udhihirike ndani yako katika jina la Yesu. Ora kabahalekos mia gaini akodenosh pelika atoske vahadas kadus maabredeshke branovelia suntaya. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Niliweka msingi mzuri, naomba nikusisitize bila kujali utaipokea kwa uzito kiasi gani audio hii, lakini kumbuka hii ni sehemu ya pili ya semina yetu. Hakikisha unaipata sehemu ya kwanza, please and please. Wote huyo umetumiwa na mtu mwingine audio hii, kama hajakutumia sehemu ya kwanza muombe tafadhali. Na mwisho nitakutajia namba zangu ambazo unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp ukapata sehemu ya kwanza, itakusaidia sana. Kwenye sehemu ya kwanza tuliona mambo kadhaa, lakini tuliona uzito wa Mungu kututoa kwenye dhambi, kushughulika na dhambi ni mkubwa sana. Na tukaona pointi ya kwanza, tukaona swala tunapozungumza kuhusu maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya mauti, it's about, ni kuhusiana na ushirika wetu na uhusiano wetu na Mungu. Sio kuhusu kwamba watu wanatuonaje. Hapana, tunaweza tukafeki nje, watu wakatuona vyema, watu wakatusifia, watu wakatuambia unaimba vizuri. Unaweza ukawa ni mwimbaji, si ndio? Unaimba kwaya, unaimba praising and worship in the church au mahali tofauti tofauti ulipo, lakini you know in the secret you are struggling and dying secretly. Unakufa na dhambi za sirini, unakufa kwenye uovu, unakufa kwenye tamaa na matendo ya mwili. You know yourself. Now this is not about watu wanakuonaje. This is about uhusiano wako na ushirika wako na Mungu. Na nikasema mtu unayenisikiliza sasa ukatega sikio lako vizuri. Tunapozungumza kuhusu kuishi maisha, unaona hilo neno maisha manake ni endelevu, continual, ni maisha endelevu ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Ni kuhusu uhusiano na ushirika wetu na Mungu. Neno la Mungu limetuonyesha kwenye sehemu ya kwanza, tumeongelea vizuri his point kwamba Kristo alikiondoa kiambaza cha kati, yaani dhambi ilikuwa kama ukuta unaotutenga sisi na Mungu, na Kristo akakiondoa. Unaona? Alafu anasema akatupatanisha na nafsi yake. He reconciled us, tukapatanishwa. Maana yake hapo kwanza tulikuwa tumefarakana naye, dhambi ilitufanya sisi na ushirika naye. Maana yake unapoanza kuishi maisha ya namna hiyo, yanahatarisha ushirika wako na Mungu, yanahatarisha uhusiano wako na Mungu. Matendo ya mwili, tamaa, mambo machafu yanakufanya usiwe mtu mwenye ushirika mzuri na Mungu. Na adui anaanza kuua hiyo ili apate nafasi zaidi ya kuharibu maisha yako. Natamka kwa jina la Yesu, bila kujali uko katika hali ipi, lakini liko pendo la Mungu na neema yake. Iko neema ya Mungu ambayo mtu unayenisikiliza ina nguvu ya kukutoa kwenye utawala wa dhambi. Pale ambapo Kristo anadhihirika katika moyo wako na unayaamini maneno yake na unaona kugeuzwa fikra zako kwa neno la Kristo, utaona ushindi wa waziwazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lakini tukaona pia pointi ya pili, ya muhimu kwamba tunapozungumza maisha ya ushindi ya dhambi, tunazungumzia hili ni eneo kuu la vita vya kiroho. Kama kuna vita, hiyo ni pointi ya pili, kwamba hii ndio vita haswa. Unaweza ukafikiri vita ni dhidi ya wachawi, unaweza ukafikiri vita ni dhidi ya magonjwa, unaweza ukafikiri vita ni dhidi ya watu, lakini neno la Mungu linaonyesha kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari ule wa 4, Waebrania 12 mstari wa 4 anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Maana yake nini? Maana yake there is this kind of warfare. Kuna vita vya kiroho ambavyo wengi hawatambui na wala hawajui kwamba mtu yoyote ambaye anaweza akafikiri ameshindana vita na akashinda, kama bado atabaki kwenye kongwa la utumwa wa dhambi, hujashinda vita yote bado. Nataka nirudie sentence vizuri usikie. Kama unafikiri umewahi kushinda vita vya kiroho Lakini bado uko kwenye dhambi, hujashinda vita bado. Unaweza ukasema nimeshinda vita vya wachawi, siku hizi nalala vizuri, hawanisumbui tena, lakini ndani una kimada, ndani unaendelea kwenye maisha ya zinaa. You have not yet overcome the spiritual warfare. Kwa sababu biblically spiritual warfare inaanzia kwenye eneo la vita. Uwanja wa vita vya kiroho ni dhambi. Kwa kuna baadhi ya vita actually, sio vita vyote, lakini kinacho dhambi inawapa nguvu majeshi ya kuzimu kushambulia maisha ya watu. Narudia tena, dhambi inawapa nguvu wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya na wachawi kushambulia maisha ya watu. Maana yake nini? Maana yake mtu yoyote anayetaka kushambulia maisha ya mtu mwingine, when he or she find purity, holiness, righteousness, anakuta usafi, haki na utakatifu, ni ngumu hiyo silaha kufanya kazi. Ndio maana roho mapepo anaitwa roho wachafu, kwa Kiingereza ni unclean spirit. They find, wanatafuta mahali penye uchafu waanze kufanya kazi. Waanze kufanya kazi. Anasema mjafanya vita mkishindana na dhambi hata kumwaga damu. Kwa hiyo uhakika wa ushindi wa vita vya kiroho ni kuweza kuishi maisha ya haki, usafi na utakatifu. Ndio maana mtu yote unayesikiliza, nguvu za giza zinaanza kuchukua nafasi kwenye maisha yako pale ambapo kuna maisha ya uchafu yapo. Na nguvu za giza haziwezi kuendelea kukaa kwenye maisha yako pale ambapo kumetambulishwa haki, usafi na utakatifu katika maisha yako. Kumbuka hizi pointi mbili nilizozitaja ni utangulizi tu wa kile ambacho tulijifunza kwenye sehemu ya kwanza. Sasa sehemu ya pili hapa tunaingia pointi ya pili. Pointi ya pili, kwa nini tunazungumzia maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti? Kwa nini? Why dealing with sin? Kwa nini tunazungumzia kushughulika na dhambi? Kwenye pointi hii ya tatu, eneo la mission kuu ya Mungu kwa wanadamu, eneo la mission kuu ya Mungu kwa wanadamu ni eneo la maisha ya wokovu na ukombozi wa mwanadamu kutoka katika dhambi. Na hapa tunazungumzia kuja kwa Kristo, kufa na kufufuka kwake. Yaani kama ambavyo unaweza kusema kusudi langu kwenye maisha yangu, mission yetu ni nini? Mission ya Mungu iliyo kuu ambayo Bwana ameibeba kwa ajili ya ulimwengu huu, akamleta, akafanyika katika mwili, akaja Kristo Yesu mwana wa pekee wa Mungu, kama mwana pekee kwa wakati huo, akadhihirika kwetu kama Mwokozi. Ilikuwa ni kwa ajili ya kututoa katika utumwa wa dhambi, kututoa katika utumwa wa dhambi, na ndio maana akaja kama Mwokozi. Unaona, Yesu aliponya wagonjwa, ila hakuja kwamba mimi ni mponyaji. No, he didn't come as a healer. Hakuja kama mponyaji, hakuja kama mtoa mapepo, demon chaser. No, he just came as a savior. Alikuja kama Mwokozi. Naposema hivi nataka unielewe vizuri, mtu wa Mungu anayenisikiliza. Ninaweka mikono juu ya wagonjwa, watu wanapona, tunafungua watu katika huduma ya RG Ministry International, moja ya huduma ambayo kuna mtembeo wa nguvu za Mungu, wa ishara, miujiza mingi na uponyaji wa magonjwa ya kila aina, na watu wanafunguliwa, watu wanatoka kwenye uchawi, kwenye uganga, kwenye kila aina ya vifungo vya nguvu za giza. Lakini nataka nikueleze the primary, ule msingi wa mission ya Mungu ni kututoa katika dhambi. Maana yake hatujaikubali mission ya Mungu kwenye maisha yetu kama tutaendelea kupokea, nimepata mchumba, nimepata biashara, nimepata kazi, nimepata faida, lakini still tunaendelea kukaa katika maisha ya dhambi. No, bado hatujaipokea mission yake na hatujaona matokeo ya kazi yake katika maisha yetu. Ushahidi mzuri ni kuonyesha hapa andiko la msingi kwenye hii point ya tatu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21, Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 21, anasema naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Umelisikia ile neno vizuri? Anasema naye atazaa mwana. Haya ni maneno anaambiwa Mariamu. Jina lake ataitwa Yesu. Kwenye hilo jina ataitwa Yesu. Angalia vizuri, anasema maana ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Unajua tafsiri yake? Anaposema maana, anatafsiri jina Yesu maana yake. Kwa nini aitwe Yesu? Ataitwa Yesu kwa sababu yeye ndiye atakayewatoa wanadamu katika dhambi zao. Neno Yesu kwa Kiyunani ni Yehoshua. Yehoshua lina kitenzi cha Kiyunani Yesha. Yesha maana yake okoa.
Kuingilia, kurescue, kuokoa. Kwa hiyo Yesu maana yake ni Mungu aokoae. Yeshua ni God who saves, Mungu wokovu wetu, God of salvation, Mungu aokoae. Kwa hiyo ataitwa Yesu, ataitwa Mungu aokoae kwa sababu ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Sasa imagine, hili ndio neno la msingi linasemwa hata kabla Yesu hajazaliwa. Maana yake ifahamike, tunapotaja Yesu tunataja ushindi dhidi ya dhambi. Ifahamike tunapotaja Yesu tunatamka uhuru mbali na utumwa wa dhambi na mauti, kwa sababu hichi ndicho alichobeba, na huu utukufu unapaswa kudhihirika kwao wote wanaomwamini. Mtu mmoja anayenisikiliza, nataka ufahamu hili jambo. Moja ya ishara na dalili ya waziwazi inapaswa kuonekana kwa mtu aliyeokoka ni ushindi dhidi ya dhambi. Sio tu kusema nilipookoka kuanzia sasa hivi kazi zangu zinakwenda, shughuli zangu zinakwenda. It's a good thing, ni vizuri. Lakini kama utasema hayo na bado utakuwa unaishi kwenye dhambi, ni jambo la kushangaza, kwa sababu uliyempokea anaitwa Mwokozi. Unajua kwa nini umempokea Bwana na Mwokozi wako? Amekukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi na mauti, amekuweka huru. Kwa hiyo maana yake lazima tuone ushindi wa waziwazi dhidi ya dhambi ukimpokea Yesu ndani yako. Ulikuwa una kiu ya pombe, lazima tuone inakata. Ulikuwa una kiu ya zinaa, lazima tuone inakata. Ulikuwa una struggle kwenye dhambi, we must see you free. Lazima uwe huru, ni haki yako, kwa sababu amebeba nguvu za ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Jaribu kufikiri uzito kwamba ilimgharimu aache enzi na mamlaka aje duniani kwa ajili ya kutoka kwenye dhambi. Unajua ni kwa nini? Tuna rekodi za manabii kwenye Agano la Kale wakiweka mikono juu ya wagonjwa wakapona, lakini sio kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi, sio kuwasamehe watu dhambi. Kristo Yesu peke yake ndiye Mungu mwenye amri ya kusamehe dhambi. Ye alikuja kututoa kwenye dhambi. Thank you Jesus. Malo kobolobosotai. Kuna andiko zuri naliona hapa tunaweza tukasoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 31 hadi 32. Mathayo 5, unaweza ukafungua pamoja nami Biblia yako. Mathayo 5 31 32. Mstari wa 31 anasema, Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu. Tafakari ile neno sasa vizuri uweze kuelewa. Wenye afya hawana haja ya tabibu. Hapo sana hawahitaji daktari, isipokuwa walio hawawezi, wagonjwa. Yaani maana yake anasema hivi, haumchukui mtu mwenye afya ukampeleka hospitali, hapana, unamchukua mgonjwa ndo unampeleka hospitali. Anamaanisha nini? Angalia mstari wa 32. Anasema hivi, sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu anaonyesha my mission, my intention, my purpose that I'm carrying. Nimebeba ujumbe na kusudi la kuwageuza wenye dhambi. Yesu asema maneno haya kwa nini? Kwa sababu walimuona wakasema, huyu ni nabii kweli, anakaa na kula na makahaba, yuko na watu. Lakini anasema mimi mission yangu nimekuja kubadilisha watu hawa. Na sasa hapo kuna hekima unatakiwa uwe nayo. Kuna watu watumishi wa Mungu wengine wameishi maisha machafu yasiyoeleweka kwa kujitetea kwa maandiko haya, kwamba wanatusema tunakwenda baa na nini. Yesu hakuwa hivyo kama ufanyavyo wewe. Yeye alipokwenda makahaba waligeuka wakawa watakatifu. Sasa wewe unakwenda alafu unaendelea kuwa nao, tunakuona tu kwenye picha na maisha yako huko na makahaba kila siku, na hawageuki kwa chochote, kwa sababu hata Kristo ndani yako huenda si halisi. Yesu alipoingia aligeuza mioyo yao, wakatubu dhambi zao, wakamkubali kama Mwokozi, wakabadilishwa, wakageuzwa. Hivi ndivyo ambavyo pia Kristo Yesu anafanya hata leo. Kumbuka, msamaha wa dhambi ni jambo la kupokea, sio jambo la kulia na kuomba. You just receive, kwa sababu tayari dhambi ilihukumiwa katika msalaba. Kila uovu, matokeo yote ya dhambi, mambo machafu yalihukumiwa na Kristo Yesu, hayana nguvu kwenye maisha yako. Na kama ambavyo Yesu alisema, tunaona Yesu alishuhudiwa kwamba alikuja, jina lake ataitwa Yesu, maana ndiye atakayeokoa damu kutoka katika dhambi. Alishuhudiwa hivyo. Tumeona jambo la pili, Yesu mwenyewe alijishuhudia kwenye Mathayo 5:31-32. Amejishuhudia mwenyewe kwamba nilikuja kuwaita wenye dhambi, sio wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Lakini tatu, tunaona Paulo mtume anashuhudia na yeye kwamba jamani, Yesu Kristo misheni yake kuu alipokuja duniani ni wokovu wetu. Ushahidi Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 15. Paulo mtume anamwandikia Timotheo maneno haya kwa uzito, anasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, Unaelewa maana ya maneno haya? Anaposema la kuaminiwa, anatia msisitizo tena, la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Wonderful. Paulo anaonyesha kuelewa kwamba Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi kiasi kwamba anasema wa kwanza wao ni mimi. Lakini je, ni kweli kwamba yeye ndo alikuwa wa kwanza? No, ila anasema I am the first one, mimi ndo wa kwanza, kwa sababu najua nilikuwa katika dhambi, niliishi katika dhambi, na Kristo amenigeuza, amenibadilisha. Unawezaje kusema umemsikia Yesu na umempokea alafu hatuoni uhuru ulionao mbali na dhambi? Kuna mahali pana changamoto, na niko hapa kufunua ufunuo wa Kristo kwa ajili ya kusaidia ili uweze kupokea uhuru huo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe unayenisikiliza. Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yangu. Kuna mtu ambaye unanisikiliza, kuna binti unanisikiliza, na moyo wako unaugua kutokana na maisha fulani ya dhambi ambayo umekuwa nayo. Sikiliza, Roho wa Mungu anasema huu ni wakati wako wa kuwa huru. Kuna kijana wa kiume, kuna mwanamke, mwanaume unanisikiliza, kuna sauti ya Mungu kabisa, unaona kuna moto unachoma moyo wako na unakusudia kukugeuza kwamba no, it has to come to an end. Lazima hii iwe ni mwisho wewe kuwa kwenye kongwa la utumwa. Nami natangaza huu ni mwisho. Uhuru wako uko ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Thank you Lord. Point number 4. Tunapozungumza maisha ya ushindi, maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti, hili ni eneo la msingi na kiini cha injili ya Kristo, injili ya uzima wa milele kwa wanadamu, na ni jambo la kwanza kabla ya mambo yote. Hii zingatia zaidi, ni jambo la kwanza kabla ya mambo yote. Hili ni eneo la msingi la kiini cha injili. Naposema eneo la msingi na kiini cha injili, maana yake nini? Hatuwezi kusema tunahubiri injili alafu watu wakabaki kwenye kongwa la utumwa wa dhambi. That is not gospel. Kwani injili ni nini? Injili ni habari njema. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Yes, neno zuri tunaweza tukaona kuanzia hapo. Warumi 1 mstari wa 16. Paulo mtume anasemaje? Anasema sionei haya injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Aha, wokovu ni nini? Kuokolewa. Huu wokovu unamaanisha nini? Kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Wokovu ni kupokea msamaha wa dhambi katika Kristo Yesu kwa njia ya imani, kuwekwa huru. Kwa maana yake tunapohubiri injili, matokeo na matunda ya kwanza tunapaswa kuyaona ni watu kuwa huru mbali na utumwa wa dhambi na mauti, kwa sababu injili imebeba wokovu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu na uzima wa milele ambao ni ushindi dhidi ya mauti. It is victory over death. Ni ushindi dhidi ya mauti. Ndio maana wakati Bwana Yesu anajisemea maneno haya kwenye Yohana 3:16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Haya maneno tunayafahamu na kuyasema mara nyingi, lakini leo yatafakari kwa upekee. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, mwanawe pekee, ili kila mtu, maana yake mimi na wewe pia unayenisikiliza, amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kupotea ni nini? Ni kuikosa mbingu. Kupotea ni kuishia kwenye jehanamu ya moto. Kupotea ni kuishi kwenye maisha ya dhambi, kama watu wanavyoimba wimbo kale nilitembea nini katika dhambi nilikosa msaada. Ulipotea kwenye dhambi. Mtu anayekaa kwenye dhambi amepotea, na mtu aliyempata Kristo amepata njia, ameijua njia ya kweli ambayo ni Kristo Yesu. Na kama ambavyo imeandikwa kwamba Kristo Yesu aliteswa na kufuka, atateswa na kufufuka siku ya tatu. Maandiko yalinena akasemaje? Ukisoma kwenye Luka 24 mstari wa 47 anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwa kuanza tangu Yerusalemu. Luka 24:47. Unaona, anaipa kipaumbele injili ya Kristo ambayo inaanza kuja na message ya repentance and forgiveness of sin. Tuna mafundisho mengi tunajifunza, kumjua Mungu, kukua kiroho, kutembea na Mungu, Roho Mtakatifu. Ni mazuri, yana nguvu sana, lakini haya ni mafundisho yaliyoandaliwa kwa mtu ambaye tayari amepita darasa la kwanza. Hatua ya kwanza inaitwa wokovu.
Na ndio maana watu wengi hata wanayenisikiliza, kwa nini unaweza kuwa unaishi maisha ya kiholela wokovu, mara unaanguka unainuka, mara dhambi, mara unasema umeokoka lakini unapenda mambo ya dunia, mara unaangalia picha za ngono, mara unafuatilia mambo machafu na nini. Ni kwa sababu inawezekana pia msingi wako ukuwa imara, msingi wa mafundisho uliokuwa kwenye wokovu. Wewe siku ulipookoka, kesho yake ukawa unafundishwa nyota, majoka ya kuzimu, kata, vunja paa, ruka na ungo. Kwa hiyo huna ufahamu, hukufundishwa kuhusu nguvu ya Kristo ndani yako inayokufanya uwe huru. Na ndio maana niko tayari kuwa mwalimu wako wa kukusaidia wewe unayenisikiliza, if you are willing, ukiwa tayari.